We, umesikia hizo? That Sky ameweza kukataa ile shule walikuwa wanasomea. So watu wangu, welcome back to Daily Trends with Cyntah. Kama ni mara yako ya kwanza hapa, na kuomba usubscribe, like, share and also comment. And to my new subscribers, welcome and feel at home. To my returning subscribers, guys, thank you so much for the support. Nawapenda sana sana sana. Wacha tuingie straight kwa video ya leo. So we, mambo ni mingi, mambo ni mingi. Hizi ni breaking news. Hizi ni vitu hakuna mwenye alikuwa na expect like, eh? Umesikia zile maneno ambazo Sky amesema na ameambia baba yake ambaye ni Kanyari. Cause Kanyari ndo amekuwa akiwalipia school fees, ndo amekuwa akiwabuyia food, amekuwa kama ni matrip za shule ama za wapi analipa, amekuwa akilipa rent kwa ile nyumba wanaishi. But we, jamaa ameingiwa na baridi after mtoto wake, damu yake imemwambia ya kwamba baba, sisi hatutaki kusoma tena kwa ile shule, tunaenda Amerika. Daddy atatupeleka Amerika tukasomee huko. So Kanyari amesikia hivyo na nikaa kichwa inaruka sasa, hayuko in peace. So cause anytime hao watu wanaweza enda, na watoto wenyewe walishakataa kwenda kwa ile nyumba alinunua, walisema wao wanataka kuishi pale. So Kanyari yeye aendelee kutoa pesa akilipa monthly rent. We, sijui Tash anataka kumaliza Kanyari ama ni nini ama kunaenda aje? Hmm? Imagine your own daughter, your own kid mwenye umezaa akikwambia maneno kama zile. Hmm? Na kwanza anarudi anasema si ati tunakuchukia baba, we love you so so much, but it's your responsibility kutulipia school fees, kutubuyia food na kutufanyia everything. So kazi ya Tash kwa ile nyumba ni kufanya nini? Ni akae na sisi tukimwambia tunataka kwenda out anatupeleka, tunabuy nini tunataka, tunarudi. Hiyo ndio kazi ya Tash. Na hii Kanyari hataki. But pia nimeona watu kwa comment section wanamwambia that asijaribu sasa, aache sasa kujukumika kwanza, ndio aone kwenye huyu jamaa ataelekea ama atafanya nini. We, na ameamua kukwamilia watoto for sure. Si mlisikia ile time Mama Betty alimuexpose, alisema nini? Mwenye anataka watoto wapatane kotini. Like ako na courage ingine hadi unashindwa, kwani ni nini hiyo inampea that courage? Hmm? Si ati watu wanachukia Tash, si ati watu wanachukia Kanyari. Watu wanapenda Tash kwanza kwa vile wale watoto wanampenda na wanamkwamilia, that means amekuwa akikaa nao poa, that's why wanamkwamilia, cause if wangekuwa na mistreatiwa ama wana ile time mama yao alikuwa huyo mzee angekuwa na mistreat, right now as we speak wangekuwa washarudi kwa baba yao. But hata kutoka kwa ule baba wanavutwa hapa, hawataki kutoka pale. Wamesema wanataishi na daddy ambaye ni Tash, hawatoki hapo. Na kitu ile sasa ya kushangaza ni Tash mwenyewe alieka like kwa gate yake security ingine kali sana, hakuna mtu anapaswa kukaribia that gate. Hata juzi Kanyari said that watoto walinicall wakiniambia wana food, nikatuma na pizza, nikapea Sister Betty, akawapea kwa gate. Mnasikia hizo story? Sasa mtoto amesema yawe wao washachagua kuishi na Tash, si Kanyari, na watatoka kwa Tash. Si ati hata watatoka, watafanya uamuzi after wamefikisha 18 years. Wataishi na daddy ambaye ni Tash mpaka wafikishe 18 years of age. Si unajua hapo nyuma kulikuwa na hii discussion ilikuwa inaendelea online that these kids should be taken back to their dad, back to their baba ambaye ni Kanyari, waishi na yeye cause they don't trust this man. And kumbuka kwamba Sky si damu yake, so hakuna mtu alikuwa na trust the guy. Walikuwa wanasema anything can happen, yageukia mtoto.
Hizo ni stories zilikuwa zinaongelelewa online na ziko all over. But watu walikuwa na hizo mask assumption and all that. And huyu mtoto vile alisikia hizo maneno ndio alisema that wao wanyanyuki kwa daddy. Daddy ni mzuri na kazi yake ni akae na wao pale, wavalishe nguo, apake mafuta. We sasa ikifikanga hapo kama mzazi unaweza fanya nini? And kwanza right now as we speak, like watu wengi wametoka team Kanyari wameelekea team Tash because right now wana feel like Kanyari kazi yake ni kupayuka payuka, Tash mwenyewe amenyamaza, like ana fight peke yake. Kutoka hii kisanga yote ianze, Tash hajaongea anything. Yaani amefunga masikio, ameziba masikio kabisa na pamba, hakuna kitu anasikia. Because ingekuwa inamuuma angekuwa na respond. Sijui mwenye alimuadvise by the way. Naweza taka kuona huyo advisor wake cause the way he or she did a very nice job. Cause ile vita ingekuwa kwa hiyo mtandao between these two, ingekuwa vita ingine ijaonekana. But we are hoping for the best. But ile direction huyo mtoto ameanza kutake, it's not pleasing at all. It's not acceptable because we sijui anaelekea wapi. Ikifika ni mahali pa kujibisha na babake, ikifika ni mahali anaambiwa, "Mama, wait, nifikirie about hiyo trip yenu, nitakupanga." Mtoto anakasirika. We sasa ingekuwa ni wewe ungefanya nini? Umezaa mtoto, imefika mahali ya kusikizi, ameanza kuwa mrude, ungefanya? We mi guys, hata sina maneno, naishiwa na maneno. Let me know what you think hapo kwa comment section. And pia advice moja kwa Tash na advice ingine kwa Kanyari na advice ingine kwa huyu mtoto. Because ni mtu wa social media, ni mtu ana watching hizi vitu watu wanasema. So ni rahisi sana kupatana na vitu kama hizi. Na kitu inafanya aongee ni vile ameona watu kwa mtandao wakisema, yeah, hawezi ongea kama hajaona. So mimi guys, sina mambo mingi. It's up to you now. Drop your honest opinion down in the comment section. Like, share, and comment. Road to 1K subscribers, guys. By the way, we are almost to 1K subscribers, and let's keep on pushing to achieve our watch hours. So